Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kuhudhuria, lakini niwashukuru sana viongozi wenzangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa namna tunavyofanya kazi kwa ajili ya kusaidia ustawi wa nchi yetu, utaifa wetu, kudumisha amani ya nchi yetu. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itaendelea kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika misingi yake mikuu ambayo iliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba utaifa wetu na amani yetu ndiyo vipaumbele vyetu kama Watanzania. Jumuiya hii inaundwa na viongozi wa dini pamoja na wale viongozi wa mila, ikiwa na malengo ya kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu, mahusiano tulionayo ni vitu ambavyo vinaendelea kustawi na kudumu. Mimi katika safari yangu niliyosafiri katika nchi hizo, hasa Korea na Iran, tumejifunza mambo mengi sana ambayo wenzetu wamekwisha yaonja na hawataki kuyasikia. Hawataki kusikia kabisa uvunjifu wa amani. Hawataki kusikia kabisa vita, kwa sababu wameona athari yake. Vita haina macho. Sisi baadhi yetu huwa tunajaribu au kubip machafuko, magomvi, uchochezi, lakini tuwaangalie wenzetu ambao tayari wamefikwa na mambo hayo, tutaona kwamba na tutajifunza kwamba vita ni kitu hatari sana. Na sisi kama Watanzania tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kutufanya kuwa tunasikilizana, lakini si kusikilizana tu, bali tunavumiliana. Wakristo na Waislamu tunaendelea kuvumiliana, na tusiruhusu hata kidogo uchochezi wa namna yoyote ile, udini wa namna yoyote ile. Ni vitu ambavyo ni hatari sana. Tanzania tuiache iendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tumejifunza, mimi nimejifunza mengi, na hayo niliyojifunza nikiwakilisha nchi yangu ya Tanzania kama kiongozi wa dini, nimerudi nayo kwa wenzangu na tumezungumza, tumeimarika zaidi. Na ningependa kuonyesha mkataba. Hebu ifaili HWPL. Huu ni mkataba ambao tulio saini na HWPL juu ya namna tutakavyofanya kazi kati ya JMAT pamoja na HWPL duniani. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itafanya kazi kimataifa katika swala la amani. Sio kazi ndogo, kwa maana tutasaidia amani ya dunia. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo tumeweza kufanikiwa, na sisi kama Watanzania tuendelee siku zote kufanya kazi na serikali yetu, kuwa watiifu katika mamlaka zetu. Kama tunavyosoma siku zote, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Mamlaka zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu na zinapaswa kutiiwa katika yale ambayo hayapingani na Mwenyezi Mungu. Mamlaka ikiamrisha mambo ambayo yanaendana na mafundisho ya vitabu vyetu, hatuna ruhusa ya kuipinga. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kusapoti mamlaka zetu, kufanya kazi na serikali zetu na kuisaidia serikali. Lakini pia nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tumeona hivi karibuni amepata degree ya falsafa ya heshima kule nchini India. Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda India, ameshiriki katika kazi ambazo zina tija kubwa kwa Watanzania, zina faida kubwa kwa Watanzania, zitakuza uchumi wa nchi yetu, na amesafiri na baadhi ya wafanya biashara. Jambo hili ni jambo jema sana kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ziara hii ya India ambayo imeleta tija kubwa, lakini na ziara nyingine mbalimbali ambazo anazifanya nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunampongeza kwa shahada hiyo nyingine ya heshima ambayo Mheshimiwa Rais ameipata. Na sisi kama Watanzania tunatakiwa tumuunge mkono kwa juhudi zake, tumpongeze, tumtie moyo ili aweze kuendelea kama mama ambaye anayeweza kufanya kazi kwa ujasiri mkubwa sana. Mama aliyetulia, mama msikivu, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, mama ambaye kazi zake anafanya kwa weledi mkubwa na kwa utaratibu. Lau asingekuwa na utaratibu na uvumilivu, sidhani kama heshima hii angeipata. Kwa hiyo sisi tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa shahada hii falsafa ya heshima ambayo ametunukiwa nchini India hivi hivi karibuni. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwamba tunashukuru kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaendelea kufanya kazi zake na iko mikoa yote na iko katika wilaya karibia zote mpaka kata. Lengo letu ni kusaidiana na serikali na Watanzania kudumisha amani na ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru sana viongozi wenzangu wa dini kwa kazi hii ambayo tunaendelea kuifanya. Tuendelee kuifanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wala si kwa malipo kutoka mahala popote. Mungu ndiye ambaye atakayewalipa kwa juhudi hizi za kutengeneza utu na ubinadamu hasa kwa Watanzania wenzetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Waandishi wa habari, karibuni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, pamoja na viongozi wengine ambao tuko pamoja na ndugu waandishi wa habari. Leo tumekutana kwa sababu ya kuzungumzia juu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Na wakati ninakwenda katika lile lengo kuu, lakini nataka niseme tu kwanza kabisa kwamba Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani, ambaye ni muunganiko wa viongozi wa dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na viongozi wa mila na desturi kwa pamoja, tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunadumisha lengo la kushirikiana na serikali katika swala la amani ya nchi yetu. Jumuiya yetu ya Maridhiano imeendelea kutimiza malengo yake makuu sana katika namna mbalimbali na kushirikiana na viongozi mbalimbali. Lakini leo tumekutana hapa kuonyesha pia jitihada za mwenyekiti wetu taifa, kwa jinsi ambavyo anaiongoza chombo hiki na jinsi ambavyo anapanua mipaka. Zaidi tu ya chombo kuwa katika nchi yetu, lakini sasa mipaka inapanuka zaidi, chombo cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani kufika mahali pa kuwa na ushirikiano na wadau wengine wa amani walioko hata nje ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, leo ningelipenda kutoa taarifa ya ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Sheikh Daktari Musa Salum nchini Korea Kusini, Kenya na Iran. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu taifa Sheikh Alhadi Musa Salum alipata mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa amani ya kimataifa uliowahusisha viongozi wa dini na wadau mbalimbali wa amani kutoka ulimwenguni kote. Mkutano huo ulifanyika jijini Seoul nchini Korea Kusini kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 Agosti mwaka huu. Mkutano uliandaliwa na shirika la kimataifa la amani lijulikanalo kama Heavenly Culture World Peace Restoration of Light, kwa kifupi HWPL. Katika ziara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu taifa aliambatana na viongozi wawili wa kitaifa Aliambatana pamoja na Bi Fatuma Frederick Kikris, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, lakini pia alifuatana pamoja na mkurugenzi wa idara ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji ndugu Ayubu Joseph Sanga. Hivyo Jumuiya ya Maridhiano ilishiriki mkutano huo kikamilifu na kwa heshima kubwa sana. Na sasa faida ambazo Jumuiya ya Maridhiano na Amani imepata kutokana na kushiriki kwa mwenyekiti wetu taifa Alhaji Musa Salum pamoja na viongozi hao wengine katika mkutano huo. Jambo la kwanza kabisa, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumefaidi kujenga mahusiano ya kimataifa na taasisi ya kimataifa. Hiyo ni faida kubwa sana ambayo sisi tunaiona tumeipata. Lakini jambo la pili ni kusaini mkataba wa kufanya kazi pamoja na shirika hilo la kimataifa juu ya masuala ya amani. Mwenyekiti wetu taifa alifanya kazi hiyo. Jambo la tatu, mratibu wetu taifa Mheshimiwa Fatuma Frederick Kikris kupewa ubalozi wa amani duniani kupitia shirika tanzu la HWP lijulikanalo linaloshughulika na amani kwa wanawake liitwalo International Women Peace Group. Lakini jambo la nne, kukutana na wadau mbalimbali wa amani duniani, hivyo kukuza mtandao wa kufanya kazi na watu wengi duniani kwa ajili ya amani ya dunia, lakini zaidi sana nchi yetu ya Tanzania. Jambo la tano, aidha katika ziara hii nchini Korea, mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania alipata fursa ya kutembelea makumbusho ya vita ya Korea Kusini na Korea Kaskazini, iliyokuwa ni vita kubwa sana iliyosababisha mauaji ya watu takriban milioni 4. Katika vita iliyodumu kwa miaka mitatu kuanzia mwaka wa 1950 hadi mwaka 1953. Mheshimiwa mwenyekiti wetu amejifunza na kutushirikisha na sisi mafunzo hayo kwa kuona athari ya vita na kutambua kwamba vita ni kitu kibaya sana. Hivyo Jumuiya ya Maridhiano imepata funzo kupitia kwa mwenyekiti wetu kwa yale ambayo ametueleza kwamba kazi tunayoifanya ni kazi kubwa na muhimu sana kwa ajili ya taifa letu pendwa Tanzania. Na katika ziara hii makumbusho ya vita ya Korea, katika kujifunza yale ambayo mwenyekiti amejifunza kule kwa habari ya vita ile ya Korea Kusini na Kaskazini, yale ambayo ametueleza yametupa sisi kuona kwamba kazi tunayoifanya ya kudumisha amani ni kazi kubwa sana. Lakini pia mratibu wetu taifa na balozi wa amani duniani sasa, pamoja na ndugu Ayubu Sanga, mkurugenzi wa idara kuu ya mipango, fedha na uchumi, na wao wamepata nafasi ya kujifunza na kuona madhara ya vita na kuona umuhimu wa kazi ambayo tunaifanya. Aidha, Mheshimiwa mwenyekiti alifanya ziara ya kikazi nchini Kenya pia mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 2023 baada ya kupata mwaliko kuwa mgeni rasmi jijini Mombasa katika shughuli ya kumtawaza mufti mpya wa Kenya Mheshimiwa Shehe Mshali Hamis Mshali Ashiraz kupitia taasisi ya Kenmark nchini Kenya. Jambo hili limeiletea heshima pia jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani na heshima kwa mwenyekiti wetu pia. Katika safari hii mwenyekiti aliambatana na baadhi ya maafisa kutoka makao makuu Dar es Salaam ili kushiriki pamoja katika hilo zoezi la kumsimika mufti wa Kenya. Hilo nalo jambo limeonyesha heshima kwetu na kwa heshima kwa taifa letu. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2023, Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa Alhaji Musa Salum Daktari alipata nafasi ya mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Umma wa Kiislamu na mahusiano ya dini mbalimbali jijini Tehran nchini Iran. Mkutano uliofunguliwa na Rais wa Iran Mheshimiwa Ayatollah Said Ibrahim. Jumuiya ya Maridhiano na Amani imepata yafuatayo kutoka katika mkutano huo pia ambao mwenyekiti wetu ameweza kushiriki.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, alipata nafasi ya kutoa hotuba ya masuala ya umoja wa Kiislamu na mahusiano na dini zingine mbalimbali. Jambo la pili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa alipata nafasi ya kuongea na vyombo vya habari mbalimbali duniani na hivyo kutoa mchango wake mkubwa katika eneo hilo la umoja na mahusiano ya dini mbalimbali. Jambo la tatu, mkutano huo umefunza mengi kuhusu umoja na mahusiano na hivyo kuiheshimisha Jumuiya ya Maridhiano katika umoja ule na nchi yetu ya Tanzania pia. Mheshimiwa mwenyekiti ameitengenezea nchi yetu heshima, lakini jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani ameitengenezea marafiki wengi kimataifa ambao tunaweza kushirikiana nao na masuala mbalimbali yanayohusu amani ya nchi yetu, lakini amani ya dunia nzima pia. Mheshimiwa mwenyekiti alirudi nchini tarehe 4 mwezi wa 10 2023. Sisi viongozi wenzake wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumempokea na tunashukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa heshima kubwa ambayo anaipatia chombo chetu, anaipatia nchi yetu, anaifanya nchi yetu iendelee kuwa katika umoja wa nchi duniani zinazoshughulika na amani ya dunia. Tutaendelea kumpa ushirikiano na hii itakuwa ni chachu kubwa kwetu kuendelea kujitolea kwa maslahi mapana ya jumuiya yetu ya maridhiano, lakini na Tanzania yetu kwa ujumla, kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika Mashariki, Mungu ibariki Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.